Naam, Mwana BT, tupo hapa tena kwa ajili ya kuanza movie hii inaitwa Monica. Nimeona Watanzania wengi wanaiangalia. Sasa tufanye recap hapa tuweze kuipitia na wewe uweze kutoa komenti yako hapo. Hii ni part 1, itakuja pia part 2 asubuhi nyingine tena hii. Wadogo zake na Monica hapo wanaamka, na Monica mwenyewe ndio huyu naye anaanza kwa sala na kuianza siku hii. Monica alikuwa ni binti ambaye anapambana sana, mama yake akimtumikisha sana kazi lakini pia mama yake amekuwa chanzo cha yeye kukosa fursa mbalimbali. Anawauliza muda bado, anawaambia hawa wadogo zake muda wa kwenda shule bado, kwa hiyo wenyewe waendelee kulala. Huu ulikuwa ni muda wa Monica ambao kila siku anaamka asubuhi na mama yake kwa ajili ya kutembeza vitafuno hivyo mtaani. Ndio hawa wapo kama kawaida, mama anamfungashia hapo vitu Monica ili waweze kutoka wote mtaani kwa ajili ya kuwatembezea watu viazi tena hivyo magimbi. Basi bila shaka mtaani kule tunajuana. Basi wanapita mtaani, jamani, nunueni jamani, nunueni, wanaimba hapo mama na mwana. Mama Monica yeye alikuwa hajali kwamba huyo mtoto anatakiwa kuwa shule, anachojua tu kwamba Monica anamsaidia michongo yake inaenda sawa. Hivyo yeye kipaumbele chake amuone Monica akiwa pale na vitu vyake vinaenda. Ndio hivyo wanamsalimia huyu bwana, alikuwa ni moja kati ya wateja wake wakubwa sana. Sasa huyu bwana alikuwa na mautani sana, anamwambia binti yako mzuri sana huyu, mwanamke wangu nitakuja kumuoa huyu, nitunzie. Naongea kama utani hivi, lakini kama jamaa anamaanisha. Sasa Monica alikuwa hapendi sana ule utani wa huyu jamaa kumuita mwanamke wake ama mke wake. Hata hapa anamkataa sana mshikaji, lakini mshikaji yeye anambia njoo uchukue hapa, wewe bana ni mwanamke wangu. Vitu kama hivyo vinakuwa vingi sana. Huku nyumbani wamerudi, mama anamwambia Monica, tumepiga hela sana leo. Anamuonyesha hapo maokoto yanahesabiwa. Monica yeye amenuna kweli kwa sababu anachoka kazi nyingi, lakini pia shule haendi, lakini kule mtaani pia wateja wa mama hawa wanamsumbua sana. Monica alikuwa na hasira sana. Akifika nyumbani si kwamba ndo amemaliza kazi, baada ya kutembeza vile vitafunwa kama kawaida, tunamuona hapo anaanza kuandaa vijana wake hawa ama wadogo zake kwa ajili ya kwenda shule. Manake kazi zilikuwa nyingi, anaamka alfajiri sana 11, lakini bado akirudi tu ile saa 1 anaandaa wadogo zake na kuwapeleka kabisa shule. Ndio hawa wapo kawaleta hapo na anawaaga paka wakati mwingine tena atakapowafuata jioni. Sasa ratiba yake haikuwa ikiishia hapo tu. Akitoka hapo anakuja huku anti yake huyu alikuwa anafanya shughuli za ushonaji hapa, na Monica naye aliletwa hapa kwa ajili ya kufanya mafunzo ama kujifunza kushona wakati akiendelea na majukumu mengine ya nyumbani. Anti alikuwa anamgombeza sana huyu mfanyakazi mwingine. Monica alikuwa ni mfanyakazi wake pendwa. Hata hapa wakibaki wawili, huyu dada alikuwa hampendi sana Monica, lakini Monica kwa sababu alikuwa anasifiwa na anti huyu. Ndio huyo anti kaja anasema, unaona sasa Monica akafanya kazi hii nzuri kweli, wewe ujifunzi kila siku, unakuwa unataka mfano gani? Kila siku nakwambia uandae hapa, lakini hufanyi kazi kwa usahihi. Angalia huyu mtoto mdogo anakushinda wewe kazi kukaa tu hapa. Ni maneno hapo, lakini anti akitoka Monica basi anapata moto. Kwa nini kila siku anasifiwa yeye na huyo anti huyo mwenye hiyo sehemu na sio wao? Monica yeye hana noma, anaondoka, lakini kama kawaida anakuja huku kwa ajili ya kuwachukua wadogo zake ili waweze kurudi nyumbani tena, maana yeye ndo kazi yake. Akitoka kule anawafuata hapa tena wadogo zake ili waweze kurudi nyumbani. Na nyumbani akifika si kwamba amemaliza, mama anamuita hapa, njoo tuanze tena hapa shughuli nyingine, maana yake ni kuandaa tu chakula tena. Kweli shughuli zilikuwa nyingi kwa bibie Monica, huyu binti mdogo lakini kazi nyingi. Hata wakati wa kula alikuwa anawapa kipaumbele kwanza wadogo zake wale. Wadogo zake hawa wanaitwa Bobo na Chika. Hawa ndio wadogo zake na Monica. Yeye anawapa kipaumbele bora yeye akose chakula, lakini hawa kwanza wale. Upendo wa Monica ulikuwa haupimiki, lakini mama alikuwa haoni hayo. Sasa hapa usiku mwingine baba amemwita mama Monica, anamwambia nimefikiria tuwarudishe watoto hawa shule, yani wamrudishe Monica ili watoto wote wawe wameenda shule angalau amalize masomo ya sekondari. Mama sasa ndo mchawi wa bibie Monica. Anasema jamani, Monica anajua kusoma tayari na ana elimu ile ya msingi ambayo inamsaidia kufanya vitu vyote. Kwa nini tumpeleke tena shule? Kumbuka kwamba hatuwezi kumudu kuwasomesha watoto wote watatu shule. Monica abaki hapa asaidie kazi nyingine hapa za nyumbani. Kweli huyu mama alikuwa ndo mchawi wa Monica, kila kitu yanamharibia.
Baba hana nguvu kwa mama Monica huyu, kwa inabidi amkubali tu na asikilize ni nini anakitaka. Ndo hapa tena siku nyingine mama anasema leo nimechoka, nahisi kama naumwa hivi, naomba basi leo uende peke yako. Monica zamu hii anaenda kutembeza vitu mtaani peke yake. Mama anamwambia hajisikii vizuri. Kweli Monica sasa hapa anakabidhiwa majukumu, mama anamtumia Monica ili aweze kuilisha familia na sio kumuona Monica kama binti mdogo ambaye anaweza kupambana. Monica ndio huyu jamaa akimletea huyu anaanza kumzingua. Monica, tatizo wewe hujiongezi tu, huonyeshi ushirikiano. Monica anauliza ushirikiano gani? Anaambiwa unifuate ndani. Ndani? Ndiyo ndani, ukiingia na mimi ndani, hela hizi zote za kwako. Monica hataki hizo hela zake bana. Monica na msimamo akaamua kuondoka zake. Amekuja huku nyumbani anamlalamikia mama. Mama, wateja wako mbona wanazingua? Mtu anamwambia nimfuate ndani, ananipa eti kama naira 15,000. He, mama anasema kwani wewe ungemfuata ndani shida nini? Monica anaona hata mama naye hanipendi. Sasa muda ukapita, Monica ndio huyu hapa. Miaka kadhaa baadaye tunamuona amekuwa mtu mzima, lakini maisha yake bado ndo yale yale. Mtu mzima Monica yupo nyumbani tu, anasaidia kulisha familia. Na hapa anakuja anauliza wadogo zake, kuna nini cha kuwasaidia? Kuna kitu kinawatatiza? Wanasema hapana. Wadogo zake Bobo pamoja na Chika ndo hao wakubwa hapo. Lakini pia baba hapa yupo hapa, Monica anasaidia familia, amewaletea mzigo hapa, anawaambia jamani, mimi ni hicho kidogo nacho, matatizo yote ya nyumbani hapa yataisha tu. Monica alikuwa akifanya kazi ya ushonaji, lakini anakuja tena anawapa wazazi wake kuwalisha, kuwasomesha na vitu kama hivyo wadogo zake hao. Lakini huku pia kuna mwamba huyu anaitwa Pascal, alikuwa amemuelewa sana Monica. Anambia Monica, mimi nataka kuoa na nataka tuendeleze familia. Familia yako pia nitaijali, wewe usiwaze kuhusu familia yako. Sasa akampatia na kiasi cha fedha pia hapo kwa ajili ya kusaidia wadogo zake kwenye ada na vitu kama hivyo. Hataki kuona Monica anapambana peke yake kwa ajili ya kulea familia kubwa. Monica alikuwa hana siri, alikuwa anamwamini sana anti yake huyu wa huku kwenye ushonaji. Akaja kumwambia habari za huyo Pascal. Anti yeye hapa hakuwa na kipingamizi, akasema mimi nakuombea Monica, wewe nakuona kama binti yangu kabisa, tumekaa wote hapa muda mrefu, kwa hiyo nakushauri yale yanayofaa. Kama una uhakika na huyo mwanaume ana nia nzuri na wewe, basi kubali ya kuoe. Ndio huyo Pascal alikuwa anakuja kumtembelea paka eneo hili la kufanyia kazi, lakini kila akija anakuja na mzigo hapa anampatia kwa ajili ya familia ya Monica, ili Monica anajua mapambano yote ni kwa ajili ya familia yake. Kwa hiyo mzigo huu alikuwa akimpa ili uweze kusaidia familia ya bibi Monica. Monica na Pascal walikuja paka hapa getini. Basi Monica akasema mimi nikuage. Jamaa akasema nilitaka tuingie wote ndani niwasalimie hata mama na baba yako. Monica akasema hapana, usijali, wakati mwingine utawasalimia. Sasa wakati wapo pale, jamaa anasema kwa nini unanificha kila siku wazazi wako? Mama ndo huyo hapo, wapo na Chika wote wanatoka kwa pamoja. Jamaa anamsalimia mama, good afternoon. Mama anasema ingia ndani haraka. Amemwambia Monica aingie ndani. Anakuja huku kwa baba anasema mwanao huyu ndo malezi uliomlea. Nimemkuta hapo nje anakumbatiana na mtu kweli, anamleta mtu mpaka mlangoni kwetu anakumbatiana naye. Monica anashangaa, mama, kwani kuna baya gani nimemfanyia? Huyu ni mama yangu, lakini mbona kama anapinga sana mambo yangu. Monica ndo huyo hapa ana mawazo kweli. Simu inaita ya Pascal, ameanza kuona uvivu mpaka kuipokea. Anaikatia tamaa kwa sababu mama anamkatisha tamaa kuhusu mwanaume huyo. Chika naye kaja hapa anamuuliza kuna nini? Upo nje tu hapa umekaa, lakini unaonekana kama una mawazo. Anamwambia simu inaita pia hiyo. Monica naye hataki kupokea ile simu kwa sababu tayari mama anamkatisha tamaa kuhusu Pascal. Kwa hiyo anaona kama hatomuoa vile. Akaja kumletea pesa hizi akamwambia mama, Pascal kanipa hizi pesa ziweze kusaidia kwenye ada za mitihani za Chika na Bobo. Mama kwenye pesa anapokea, lakini anasema huyo mwanaume wako simtaki. Sitaki hapa uje uniambie habari zako kwamba huyo utaolewa naye. Mimi sitaki. Sasa huyu mama Monica anapokea hela lakini mwanaume hamtaki, kweli noma. Basi bwana, jamaa huyu Pascal kaja kuongea tena na Monica, anamwambia nimepata kazi huko Amerika. Natakiwa kwenda Marekani na nataka kwenda na wewe. Sasa kwa upande wa huyu Monica imekuwa kipengele, anasema huu sio muda wangu sahihi wa kuolewa, bado muda kidogo.
Jamaa anashangaa, kila kitu kipo tayari, hasomi, yupo tu nyumbani, kazi yenyewe ya ushonaji. Kwa nini aseme hayupo tayari kuolewa? Anasema muda bado. Kumbe bana, Monica alikuwa anawaza maneno ya mama yake, hawezi akaolewa bila ruhusa ya mama yake, na mama yake ameshamkataa Paskali. Kaja huku analia kwa huyu anti, anamwambia jamani, kuna nini tena Monica? Wanapeana pole pale kwa sababu Monica anapitia mtihani mgumu, mama yake anamwekea vikwazo, bahati yake hii yeye anamkalia kushoto. Miaka 15 baadaye kila kitu kimebadilika. Huyu hapa mjomba wako yule ambaye kina Monica walikuwa wanamuuzia vitafuno, anasema Monica bado upo tu, haujaolewa? Anashangaa Monica bado anapitia maisha magumu, anaambia na kiburi chako chote kile, kumbe bado upo nyumbani tu. Hebu muone bana. Monica ana mawazo sana, anajiona asiye na bahati, kila kona yeye anashambuliwa tu. Lakini huku nyumbani mdogo wake huyu Chika amehitimu chuo, ndo kaja hapa nyumbani, anamtambia tena paka dada yake kwamba wewe hujasoma, wewe sijui nini, upo tu hapa nyumbani hujaolewa, maneno kama yote. Monica alikuwa ni mpole sana, ulikuwa kama ugomvi pale, lakini Monica yakaingia ndani. Baadaye Chika kaja kumuomba msamaha Monica, naambia nisamee tu kwa yale ambayo nimeongea pale. Sasa baadaye bana wamekaa hapa usiku huu, Monica anashangaa Chika ana simu hiyo iPhone 17 Pro Max. Kweli mambo yamebadilika. Yaani Chika tu huyu huyu mdogo wangu leo ana simu ya mamilioni haya, lakini wote wanajiuliza umewezaje kununua simu hiyo, simu ya gharama, simu kama milioni 3 hivi, milioni 3 naira umenunua wewe? Basi anashangaa, anasema tunakaa kwenye kibanda kama hiki, wewe hiyo hela unanunua simu moja. Mama Chika yeye anashangaa, lakini hamsemi Chika. Angekuwa Monica hapo ingekuwa ni noma. Lakini pia hapa huku kwa anti anakuja kumwambia habari njema, kwa uaminifu wako na kwa muda wote ambao tumekaa hapa pamoja Monica, mimi nataka nikuachie hii biashara uiendeshe wewe. Ameanza hapa kama mwanafunzi wa ushonaji, lakini wakawa wanashona pamoja. Sasa anti huyu anamwambia mimi nakukabidhi hii biashara, wewe ndo utakuwa unaiendesha. Monica anashukuru sana, anapiga na maombi pale kweli kweli, Mungu ametenda kwa ajili yake. Monica yeye ni mtu wa kushukuru tu, japo nyumbani kwao wanamwekea vikwazo. Tangu akiwa mdogo mama yake ndo amekuwa kikwazo cha mafanikio yake. Kwa mume ambaye alitakiwa kumuoa, mama yake amekuwa kikwazo. Monica anarudi nyumbani, anakuta shughuli si shughuli hapa. Anamkuta Paskali kaja baada ya muda mrefu sana. Anamkumbatia Paskali, vipi? Kwema, umekuja? Bana Paskali anamuuliza upo hapa kwa muda gani? Anasema nipo kama wiki 6 hivi. Wiki sita? Wiki sita na hujaniambia? Basi hapo bana anamwambia tu umependeza, unaonekana vizuri na mambo kama hayo. Anatoa sifa kwa gentleman huyu Paskali. Hajui hapo kilichofuatwa ni nini. Monica yeye anashangaa tu, anamuuliza umekuja hapa kwa ajili yangu? Anasema hapana, anayeongea hivyo ni Chika. Amekuja hapa kwa ajili yangu. Kwa ajili yako? Anasema ndio, as you can see Pascal anakuja kunioa mimi. Right baby? Anamuuliza Pascal. Pascal anasema ndio, nimekuja kwa ajili ya Chika. E bana we, mambo yatakuwaje? Monica anaambiwa habari zile wakati anajua huyu ni mpenzi wake. Usikose sehemu ya pili ya recap yetu hii. Subscribe channel yetu kwa movie kali zaidi. Naam, mwana BT Tanzania, tulishia hapa kwenye movie hii ya Monica. Ni recap nzuri ya kuitazama. Hii ni sehemu ya pili, kwa hiyo kama hujatazama ya kwanza unaweza ukaiangalia kwenye chaneli yetu hapa. Sasa tulishia hapa, Monica anashangaa kaja nyumbani, huyu Paskali ambaye alikuwa mpenzi wake alitaka kumuoa kabla hajaenda huko Canada, amekuja leo kivingine, amemkuta hapa tayari wapo kwenye mazungumzo ya kutaka kumuoa mdogo wake Chika. Sasa haelewi ilianzaje, ndo hivyo Chika anasema mbona mambo yameshaanza, umechelewa kujua tu wewe. Aisee, Monica anashangaa mambo gani haya wanazungumzia. Sasa ndo anamsimulia kwamba siku moja huyu mwamba alikuja hapa Pascal. Pascal yeye baada ya kutoka masomoni huko alikuja kumtafuta huyu bibie Monica kwao hapa. Sasa siku iliyokuja ndio hii, na kuja hapa nje akamkuta Chika hapa, anauliza hello. Chika yuko busy na simu hapo tu. Ana malingo kweli kweli. Sasa jamaa akamsalimia akasema nipo hapa namtafuta Monica. Anashangaa, anajitambulisha kwamba yeye ni Chika. Chika maana yake mdogo wake Monica aliwacha akiwa wadogo sana, leo anashangaa kumuona mkubwa. Kwa hiyo hapo bana Chika yeye akajipigia pande akamuua sana Monica kwamba unamtafuta bado Monica, mtu ambaye anang'ang'ania kwenye ufundi cherehani tu huko, hana mbele wala nyuma. Basi jamaa Akaona mbona kama kuna donge nono hapo limeanguka hapo. Basi kuanzia hapo ndipo uhusiano lao likaanzia hapo. Bwana Pascal na bibi Chika ambaye ni mdogo wake na Monica ndo hao kwenye gari, alimtoa out, lakini pia akaanza kumpa vizawadi hapo. Mambo yalikuwa mengi kweli kweli. Ndio penzi basi lilianzia hapo na mpaka wakakubaliana jamaa Pascal huyu amuoe bibi Chika. Monica haamini imekuwaje, anatetemeka mpaka anataka kudondoka. Pascal anasema wakati ule ulisema kwamba haupo tayari kuoa, mwisho wa siku mimi nimekuja nimempata mwingine ambaye ni Chika. Monica kama anacheka hivi lakini ana maumivu ya moyoni. Anauliza tu, kwa hiyo kote umekosa, umemwona uje umpate Chika mdogo wangu. Mama anasema Monica, unamlaumu nani sasa? Ulikataa wewe nafasi, basi mwache mdogo wako. Mama alikuwa ni adui wa Monica tu siku zote, anampiga vita. Wakaja huku nje, jamaa anamwomba msamaha, lakini Monica anasema ili nikusamehe ama ili haya yaishe lazima uachane na Chika. We jamaa naye ameshazama. Wakati anazungumza yale, Chika anatokea pale anamuita baby. I say, kweli Monica alikuwa na mkosi sana. Chika yeye hana muda, akamvuta, hebu ingia ndani huko shughuli na kusubiri wewe tu. Monica jambo lake halifanikiwi, kila akijaribu kila njia basi inakuwa noma. Hapa tena usiku huu basi mama na mwana hapa Chika wanamtesa sana Monica huyu, wanajaribisha namna gani wanafanya reheso shughuli yao itakavyokuwa. Monica ndo huyu kwenye shughuli zake huku za ushonaji, akaja kumwambia rafiki yake. Rafiki yake huku alikuwa anasema kama mimi nisingekaa kimya, yani wewe yote hayo yanatokea na wewe unaacha tu. Basi Monica anasema utafanyaje? Upo kwenye nyumba yao pale, unataka uchukue hatua gani? Basi ndo hivyo. Huku akirudi nyumbani mama bado anamshambulia kwamba lazima utoe baraka zote kwa mdogo wako aolewe, ole wako usitoe baraka, labda niwe mimi sijakuzaa. Yani analazimishwa pia abariki ndoa ile ya mdogo wake. Lakini baba yeye alimuita hapa na kuzungumza naye, anakuambia mwanangu, mambo yote haya utayashinda. Baba alikuwa hana kauli mbele ya mama yao, lakini wakizunguka hapa wakiwa wao, yeye yupo upande wa Monica na anampa matumaini kila siku kwamba itakuwepo njia ya yeye kuneemeka na wema ambao amekuwa akiufanya kila siku ndani ya nyumba hii. Usiku tena huu wapo hapa Pascal na Chika, lakini pia na familia wanataka baraka za mwisho kuelekea kwenye tukio lao. Wanamtaka pia Monica atoe baraka hizo. Monica yeye akabariki na wabariki, ndoa yenu ikawa ya amani, lakini pia sherehe itaisha salama na kila kitu kitakuwa sawa. Na haya nazungumza kutoka moyoni mwangu na kwa unyenyekevu mkubwa kwamba mambo yenu yatakuwa sawa, amen. Basi watu wote wakasema amen. Sasa Bobo naye ana jambo, anasema na mimi na jambo. Aisee, na mwanamke ana ujauzito tayari. Mama anasema kumekucha jamani, sijamaliza hili, jingine linakuja tena. Anamwambia baba, unasikia? Unamsikia mwanao? Baba anatikisa kichwa tu. Ehe, umempaje huyo ujauzito? Na anaitwa nani? Bobo anasema anaitwa Sharon. Mama anashangaa. Kwa hiyo ana ujauzito wako wewe? Bobo anasema ndiyo. Basi wanasema ni makubwa haya, hatujamaliza hili, jingine linakuja. Baba Monica unatikisa tu kichwa, hebu sema jambo. Ndio siku hii bana, Bobo akamleta huyu bibie ambaye anaitwa Sharon, anamtambulisha hapa, anaulizwa maswali, unafanya shughuli gani? Lakini akaambiwa unajua kabisa huyu Bobo hana kazi, kwa hiyo mnatarajia nini? Ama plani yenu ni nini kuhusu mtoto ambaye anakuja? Aisee, Bobo akasema tunataka sisi tu akae hapa kwanza kwa muda, atakaa hapa nyumbani na Auntie Monica, vitu vingine vitakaa sawa. Monica yeye alikuwa mtu mwema siku zote, akakubali akasema mimi nitakaa naye hapa na kila kitu kitakuwa sawa. Aisee, huyu Sharon alishukuru sana, anataka kupiga magoti. Monica akasema hapana, usijali, usinifanyie hivyo. Monica amekubali kubeba mzigo mwingine. Huyu mrembo wa Bobo mdogo wake atakaa naye kwenye chumba chake, lakini pia kuna mahitaji mengine basi Monica yeye atayazingatia. Huu ni upendo aliyokuwa nao Monica tu kwa familia hii ambayo haimjali siku zote. Anakuja hapa anamkuta Bobo amekaa nje. Monica anajali sana hali ya familia yake, anamuuliza kuna nini? Bwana Bobo anasema mama yake Sharon anataka kutoa mimba hii kwa sababu anaona mtoto wake atakuwa singomaza. Basi akampa moyo akasema usijali, tutapambana iwezekanavyo, huyo atakula na atapata mahitaji yote hapa nyumbani. Huo ni upendo ambao Monica anauendeleza kwa watu wake, na hapa anaonyesha upendo mkubwa sana kwa huyu Bobo. Hapa anakuja anaingia ndani anakuta nguo zake zote hazipo kwenye kabati. Anauliza kulikoni hapa? He, saa ngapi Sharon asimwambie nimetoa nguo hapo kwa ajili ya kuandaa sehemu ya kupanga nguo za mtoto wangu. Nguo zako zipo kwenye begi hapo. Monica analalamika sana, hivi unakuwaje wewe? Kwa nini utoe nguo zangu uweke kwenye begi jamani?
Monica kusema vile, sangapi bibi asipige kelele kwamba jamani ananifokea mimi mjamzito ananifokea. Bobo kaja hapa anakimbia, anamlaumu tena Monica, kwa nini unamfokea huyu mjamzito bana? Usimfokee bana dada. Aisee, Monica anashangaa, kweli mimi nimemkaribisha huyu, leo imekuwa changamoto. Usiku mwingine tena hapa Monica analala anasukumwa tu chini. Sharon anasema mtoto huyu ndo anakusukuma wewe, mtoto hataki ukae karibu na mimi. Aisee, anapiga kelele, Bobo anakuja. Monica anaona isiwe shida, anatandika hapo mkeka ili alale chini. Mateso haya Monica anayapata ndani ya familia hii, familia yake ambayo ameilea. Sasa hapa akaamua kumtolea uvivu mama, akasema mama, maisha yangu kama nimekuazima wewe. Hawa Bobo na Chika nimewalea mimi kwa miaka mingi, lakini leo hii paka sehemu ya kulala inakuwa changamoto kwangu. Aisee, nimekuwa nikifanya kazi maisha yangu yote kwa ajili yenu. Kwa nini mimi napitia haya? Mama yeye hajali, anasema haya uliyofanya Monica ni madogo sana kwa mimi ambayo nimeyafanya kwa wazazi wangu, na mimi sio kosa langu wewe kuzaliwa katika familia hii. Aisee, Monica anasema mimi naondoka hapa. Akaja hapa kupata baraka za baba yake. Baba alikuwa upande wake siku zote, akambariki, akasema utayashinda yote mwanangu, na huko uendako utakuwa salama. Familia inamwangalia Monica anaenda wapi, na hataki kusema anaenda wapi. Ameamua kubeba begi lake na nguo zake ili aiache hii familia. Aisee, Bobo hapa na mpenzi wake wanamwangalia tu. Mama naye anafurahi. Monica sasa adui yake ameondoka, lakini kumbuka ni mama yake huyo. Lakini na baba pia anachukiwa kwa sababu anampenda Monica. Kweli hii familia kuna mambo mengi hapo sawa. Monica mwenyewe ndio huyo huku ameenda kule alikoachiwa hili genge ama sehemu ya kushonea nguo na yule anti yule ambaye alikuwa akimfundisha cherehani. Anaamua kuanzisha makazi yake hapo, atakuwa analala hapo na maisha yake yataanzia hapo kwanza. Monica ndo huyu, rafiki yake kaja, anamwambia rafiki yangu, kwa nini unafanya hivyo? Yani rafiki yake anasikitika kweli, anaruhusu akae hapo? Yeye anasema hakuna tatizo, usijali kabisa. Rafiki yake alimbembeleza akamwambia, najua unapitia magumu, lakini tutafika tu. Na hapa mteja mwingine kaja, amemalizana naye pale, amepokea maelekezo. Wakati akiwa hana hili wala lile, mara anti yule aliyemwachaga hii sehemu kafika hapa. Aisee, ikawa ni shangwe kubwa, haamini. Anti huyo alisafiri kwenda nje ya nchi, naye ndo akamwachia hii sehemu aisimamie na kuiendesha. Sasa amerudi hapa, ana habari njema kwamba Monica, nina habari njema na wewe. Nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Jambo gani? Nataka kukuchukua wewe. Kukuchukua twende wapi? Nasema nataka niende na wewe Canada. Aisee, Monica haamini, lakini ukweli ndio huo. Anti amemfuata Monica, anataka kwenda naye Canada. Ilikuwa ni furaha kubwa kwa Monica, ilikuwa ni kugaragara. Hatimaye maisha yake yamekuja kuokolewa na anti ambaye alimfundisha cherehani, lakini pia akamwachia hii sehemu, na hatimaye amerudi tena kwa ajili yake. Naam, huo ndio mwisho wa Monica hii. Mateso na magumu anayopitia ni kwa sababu ya upendo aliokuwa nao kwa familia yake, lakini mwisho wa siku malipo yake yamekuwa ni kupata fadhila kubwa sana kwa huyu mtu wa pembeni kabisa ambaye sio ndugu yake, ni anti tu huyu ambaye alimlea na kumkuza wakati akijifundisha cherehani kwake. Naam, weka maoni yako hapo, lakini pia subscribe kwa movie kali zaidi nyingi. Asante.